Okay, tunaona the way ambavyo unazidi kukiwasha na kueleza mambo mengi kadha wa kadha, lakini mimi nataka leo tuende moja kwa moja. Tumeona hii issue inaendelea baina ya Dogo Paten na watangazaji wa Mjini FM. Lakini kabla ya vile tena, siku ya jana tuliona the way ambavyo Diva alifika pale katika bodi ya ithibati na akaeleza kwamba Bushoke ndio sosi ya kila kitu kufanya mpaka aweze kuandika waraka wa kuacha kazi Wasafi. Hem, tupite hapo.
Mimi sioni, mimi kwa Diva of course mimi sioni kosa. Kwa mtu kama Diva mimi sioni kosa. Huo ndio ukweli. Mimi naona Diva ilikuwa ni issue ya miss. Si niseme neno gani? Lakini issue ya Diva ilivyokaa na Bushoke, Diva anafanya kipindi cha mahusiano, mambo ya mapenzi nini, lavidavi. So nahisi Diva ilikuwa ni mtu sio sahihi aliyopelekwa. Nikisema nahisi utakuwa unanielewa. Hakuwa mtu sahihi. Diva na watu wake ambao wanaamini ukiwapeleka pale wana uwezo wa kufunguka mahusiano. Na sio kila mtu ukimpeleka pale anaweza kuongelea mambo ya mahusiano. Kwa mfano hata mimi hata ukiniita kwenye interview yako kuniuliza mambo ya mahusiano, siwezi kuongea. Sio, kwa maana yake ni kwamba mimi mpaka sasa hivi siwezi kuqualify kufanya kipindi kwa Lavidavi ya Diva. Kwa sababu mimi hata ukiniuliza swali siwezi kujibu. Mambo ya mahusiano siwezi kujibu. Sio, lakini kuna mtu kijana kama mimi akiulizwa mambo ya mahusiano ana uwezo wa kufunguka vibaya mno. Mimi naona kwa mfano kuna watu wengine wako comfortable, sio kosa. Anamposti mpenzi wake Instagram, wapi wanapostiana. Mimi siwezi. Sio siwezi kwa sababu kuna kitu nalinda. Siwezi, yani sina hiyo, yani siwezi kabisa, yani why nifanye hivyo? Yani kuna kitu yani kwamba kwa nini nifanye hivyo? Kwa nini natangaza ni? So you understand eh? So nahisi Bushoke hakuwa mtu sahihi kwenda kwenye kipindi cha Diva. Lakini Diva kuna kitu alikuwa anakitaka lakini Bushoke hataki. Anahitaji privacy. So I think kwa Diva sio shida sana. Diva tu ni ilikuwa Diva anataka mambo ya mahusiano, Bushoke hataki. Kwa hiyo walipishana pale. Misunderstanding. Naweza nikasema hivyo. Maelewano tu kwamba huyu anataka kuongelea, huyu anataka kuulize, huyu hataki. And of course Bushoke kwenye mambo ya media privacy ni kitu cha msingi sana. Yaani kuna vitu vingine huwezi kuzungumza kwenye media. Una wanawake wangapi? Una watoto wangapi? Ushaelewa? Kuna watu wamezaa na wanawake wengine nje ya ndoa. Labda hawataki wake zao wajue kutokana na kwamba kila mtu ana namna ya kulinda ndoa zake na mahusiano yake. Anasubiri muda fulani ukifika nitamwambia. Sio yani kila kitu unaeleza. So ukija kutaja labda una watoto wanne, kumbe una watoto watano, tayari umemnyima haki yule ambaye umemwacha. So ili kulinda hicho kutokunyima mtu haki yake, bora ukae kimya usiongelee chochote. Umeshanielewa vizuri? Niliona kuna clip moja Diva anamuuliza nani? Mboto, zile yule jamaa mwigizaji. Ehe. Anamuuliza ulishawahi kumnyonya mpenzi wako kidole? Nielewe. Sasa unakuta picha, yani mtu anakuuliza ulishawahi kumnyonya mpenzi wako kidole? Amebaki nini? Yaani yule Mboto ame nini? Kidole? Kidole yani si ushanielewa? Lakini kuna mtu yuko comfortable kuzungumza kile. Tumeshanielewa? Au Diva niliona issue moja anamuuliza mtu yani mara ya mwisho kufanya mapenzi ni lini? Au okay, wakati unakuja kwa umefanya mapenzi. So like why? Why? Yani why unaniuliza? Lakini kuna mtu yuko comfortable kuongelea hicho. Yes, nimefanya mapenzi na kina Hemedi PhD vitu vyao. Lakini kuna mtu mwingine hawezi kuongelea hivyo.
Hebu ngoja kwanza, kwa nini Hemedi PhD?
Anapenda kuongelea hivyo vitu, hana ile nini? Hana aibu yani. Ushaelewa? Hana aibu ya kuzungumza chochote. Yaani yeye ni mtu wa kuropoka mambo ya mahusiano. Na ni kila mtu ametengeneza misingi ile. Sasa unakuta Bushoke sio mtu wa vitu vile. So actually Diva sio kwamba alikosea na Bushoke sio kwamba alikosea, bali kila mtu alilinda mipaka yake. Diva aliona mimi ninachotaka mbona sipati, na Bushoke anasema unachokitafuta mimi siwezi kukupa kwa sababu nalinda privacy ya maisha yangu ya mahusiano.
Okay.
So kwa Diva ilikuwa imekaa vile. Diva hakuwa na kosa, Bushoke alikuwa sahihi, Diva alikuwa sahihi. Ila ni watu ambao walienda pale, watu ambao sio vitu vyao. Yaani Bushoke sio vitu vyake, lakini Diva anataka. So umeshaelewa? Lakini ukija issue ya pattern ni tofauti.
Lakini kabla ya kwenda kwa Paten, hapo hapo jana wakati Diva anazungumza na waandishi wa habari alisema kwamba kimedia ilipaswa watu wawe na umoja, kwamba kile kitendo cha Bushoke kufanya vile au kile kilichotokea ilitakiwa media waungane kuhakikisha kwamba wanakaa upande wa Diva. Lakini cha kushangaza kesho yake akaona kuna mtu mwingine wa kwenye media yake anamfanyia exclusive Bushoke ya jambo lile, kuonesha kwamba pale yani kwamba watu hawako na umoja, na akasema kabisa kwamba yeye anaacha kazi kwa sababu pale anabaguliwa sana na kuna chuki zinaendelea pale, lakini akasema kwamba yeye Diamond anampenda kama kawaida.
Ngoja ngoja. Ngoja mimi nikwambie kitu moja, achana mambo ya Diamond. Sidhani kama issue ya Diamond inahusika hapo. Iko hivi. Unajua sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la waandishi ambao they are not professional. Sio kwa ubaya. Kwa sababu career yetu sisi ya uandishi wa habari imebebwa na professionalism pamoja na talent.
Kuna watu wana talent, kuna wengine wana professionalism, not bad. Ile ukiwa na talent unawiwa au unashauriwa. Ukiwa na talent unawiwa kwenda kuongeza taaluma, sio kwamba kujua misingi ya media natakaje. So wewe haiwezekani wewe unaropoka vya kwako unakuja kuambia media wengine tuungane, wakati wewe unaropoka unashindwa kwenda kujua misingi ya waandishi wa habari wanataka nini. Si tuungane kwenye nini? Yaani kwa mfano labda ile swala la patent tuungane kwenye nini? Au issue ya Diva tuungane kwenye nini? Kwa sababu hii ni kila mtu ana perception zake. Mwingine anaona Diva alikuwa sahihi, mwingine anaona Bushoke yuko sahihi. Mnaungana vipi? Kuna vitu vya kuungana kama media. Mfano labda media imefanywa labda unyanyasaji au Libya imeonewa katika uhuru wa kutoa habari zake, watu wanaweza kaungana. Lakini mambo ya Diva media ziungane kufanya nini? Yaani kwamba tufanye tumtetee Diva au issue ya patent media ziungane ili ziweje? Yaani kwamba wale waandishi wa habari wenyewe wamejichanganya kwenye kuuliza maswali, si tuungane nini? Watu wengine wanahoji hawajui misingi ya media, rafiki yangu. So umeshaelewa unataka tuungane kufanya nini? Mimi ngoja nije issue ya patent direct. Swala la patent ilivyokaa na waandishi wa habari, watangazaji wa mjini, kwa sababu kuna neno mwandishi wa habari na mtangazaji ni vitu vile tofauti. Don't mess up. Usichanganye. Mwandishi wa habari na mtangazaji ni vitu vile tofauti. Mwandishi wa habari ni professional, professionalism, taaluma. Uandishi wa habari ni taaluma. Utangazaji sio taaluma. Utangazaji hasa unabebwa na talent. Na unaweza, lakini uandishi wa habari ni taaluma. So wale ni watangazaji. Inawezekana they are professional au they are not professional. Lakini watangazaji, lakini mwandishi wa habari, ukitaja neno mwandishi wa habari ni zito. Anajua misingi ya uandishi wa habari. Hiyo ndio neno uandishi wa habari. Ana taaluma ya uandishi wa habari. Na ndio maana kwenye uandishi wa habari anaweza katoka presenter, anaweza katoka editor, anaweza katoka sina nani, anaweza katoka cameraman, anaweza katoka kila mtu pale. Unaelewa? So uandishi wa habari ni main. So unaposema wale ni waandishi wa habari, wale ni watangazaji, presenter, si ndio? So hawakukosea kumuuliza Paten swali. Swali la shule. Umeshaelewa vizuri? Which is ukienda kuulizwa interview lazima uulizwe kuhusu maisha yako. Uulizwe chochote ambacho kinakuhusu wewe. Wewe ni dogo. Haujavuka vipi mambo ya shule unasoma? Akina dogo janja wametoka huko, walikuwa wanaulizwa. Dogo janja shule, mimi nimepelekwa na Madima Kongo na nini. Unaulizwa kwenye interview. Yes, umeenda kutambulisha muziki, si ndio? Lakini kwa nini usiulizwe swala la shule? Kwani lina ubaya gani? Yaani umeulizwa lina ubaya gani? Yaani linaharibu nini? Tatizo sio kuuliza swali. Wala tatizo sio Paten kukataa kujibu swali. Shida imekuja reaction ya waandishi wa habari au watangazaji baada ya Paten kukataa kujibu swali, si ndio? Reaction ndio imeanzia pale. Basi tuzime interview. Wewe dogo bado mdogo sana. Yaani imekuwa kama sehemu ya kufunda. Imekuwa kama chuo fulani. Listen, nikwambie kitu kimoja. Paten ni msanii mdogo sana. Mimi huwezi amini, mimi ndio kwa mara ya kwanza nimemwona anafanya interview. Mimi simetoka miezi miwili mitatu nyuma ndio ametambulishwa na Zuchu sio na nyimbo yake ile. Mimi ndio kwa mara ya kwanza nimemwona anafanya interview. Maana yake ni mtu ambaye hajui hata kuzungumza kwenye media.